Huenda umewahi kutana na neno Masiha au Masia na unatamani kujua maana yake ni nini. Masia kibiblia ni neno ambalo limetokana na lugha ya Kiebrania. Kiebrania lilitamkwa kama Mashiach, likiwa linamaanisha mpakwa mafuta au aliyepakwa mafuta. Katika Biblia Takatifu tunamuona Bwana Yesu akitambulishwa kama Masia, na tunatamani tujue kwa nini aliitwa Masia. Biblia inatambua kwa habari ya watu wawili kama walikuwa wanaitwa Masia. Nataka nikurudishe nyuma kidogo na nikupe sifa za mtu ambaye alikuwa anaitwa Masia. Sifa za Masia ilikuwa ni lazima awe mfalme au awe kuhani, na ni jambo ambalo Mungu anakuwa ameliruhusu mwenyewe. Lazima Mungu aachie nguvu yake au sauti yake kwa ajili ya kumpaka mafuta mtu huyo. Masia ilikuwa ni lazima apakwe mafuta na Mungu mwenyewe au kwa sauti ya Mungu. Na katika Biblia tunaona watu wawili ambao walikuwa na cheo cha ufalme na Mungu alikuwa amewapaka mafuta mwenyewe, aidha ni kwa sauti yake au kwa Roho wake Mtakatifu. Biblia Takatifu inamtambulisha Nabii Samueli akienda kumpaka mafuta Mfalme Daudi. Mfalme Daudi alikuwa na sifa ya kuitwa Masia kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, ili uweze kuitwa Masia ilikuwa ni lazima uwe ni mfalme au uwe ni kuhani. Sababu ya pili ilikuwa ni lazima upakwe mafuta kwa sauti ya Mungu au kwa nguvu ya Mungu mwenyewe. Sababu ya tatu, lazima Mungu akuweke kuwa mkombozi au mwokozi wa taifa au la watu fulani. Na sababu hizi tunaziona kwa watu wawili ambao walipakwa mafuta na Mungu mwenyewe na sauti ya Mungu. Mmoja tunamuona Samueli katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 12 na ule wa 13. Biblia inasema kwamba ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Maana kulikuwa kuna hali ya kumtafuta ni nani atakayekuwa amechaguliwa na Bwana kuwa mfalme na kupakwa mafuta kwa sauti ya Bwana ili aweze kuwaokoa wana wa Israeli. Biblia inasema kwenye mstari wa 13, ndipo Samueli akaitoa pembe ya mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Kwa jambo hili unatambua ya kwamba Mungu alikuwa amemchagua Daudi, na alipomchagua Daudi akamweka kuwa mfalme ili aitende kazi yake kwa niaba yake. Kwa hiyo Daudi aliwekwa kuwa mwokozi au mkombozi wa wana wa Israeli, na hivyo Mungu mwenyewe aliruhusu Daudi aweze kupakwa mafuta. Lakini pia tunamuona mtu mwingine ambaye alipakwa mafuta na nguvu ya Mungu mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Biblia inathibitisha jambo hili katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 10:38, Matendo ya Mitume, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Tunaona kwamba Yesu Kristo alipakwa mafuta na Mungu mwenyewe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini pia tunamuona Daudi alipopakwa mafuta, nguvu ya Mungu ilimjilia kwa nguvu, ikamfanya afanye kazi kubwa. Hivyo kwa neno hili na kutambulisha kwamba Daudi pia naye alikuwa ni Masihi. Maana sifa za Masihi ilikuwa ni lazima uwe kuhani au uwe mfalme, lakini pia lazima upakwe mafuta kwa nguvu ya Mungu mwenyewe au kwa sauti ya Mungu. Lakini pia lazima uwe mwokozi au uwe mkombozi wa taifa au wa watu wengine. Tunamuona Bwana Yesu alipakwa mafuta na Mungu mwenyewe. Tafsiri yake ni kwamba aliwekwa wakfu.
Biblia inaposema kwa habari ya kuwekwa wakfu, ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya kazi fulani. Nami nakuombea mahali unaponisikia, Mungu akupake mafuta katika jina la Yesu Kristo, katika mambo ambayo unahitaji Mungu akuinue kihuduma, katika kitu ambacho unahitaji Mungu akuinue, nasema Mungu akupake mafuta katika jambo hilo, ili ukafanye kwa nguvu kubwa, ili ukaone matokeo makubwa. Mtu aliyepakwa mafuta ni mtu aliyetengwa, ni mtu ambaye hawezi kukata tamaa kwa namna yoyote ile. Daudi kwa namna nyingi kifo kilimwandama, lakini katika namna zote aliweza kukishinda kifo. Biblia inamtambulisha kwamba alikufa katika uzee wake. Nami nakuombea roho ya mauti isiwe kwako katika kazi, katika biashara, katika chochote kile, maana na wewe umetiwa mafuta na Yesu Kristo ili ukafanye mambo mengi na mambo makubwa. Wakorinto wa pili 1:21, basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Nami nakuombea Mungu akutie mafuta na kukufanya imara katika mambo mbalimbali. Usiogope, usiteteleke katika jina la Yesu Kristo. Nikukumbushe jambo moja. Tunafahamu kwa habari ya Yesu Kristo na tunatamani tufahamu Kristo maana yake ni nini. Maana ya Kristo haipishani na maana ya Masia. Kristo maana yake ni mpakwa mafuta, ni mtu aliyetengwa na Mungu kwa ajili ya ukombozi. Nikukumbushe pia maana ya jina la Yesu. Yesu maana yake mkombozi au mwokozi. Na ndio maana mahali popote ukilitaja jina la Bwana Yesu, maana yake umetaja ukombozi au wokovu katika jambo fulani. Kwa hiyo jina la Yesu maana yake ni mkombozi. Jina la Yesu linaendana na jina la Yoshua. Yoshua jina lake linamaanisha mkombozi. Lakini jina la Yesu ni jina alilolirithi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ukitaja jina la Yesu umetaja ukombozi. Na Mungu mwenyewe ndiye mkombozi wetu. Hatuna mkombozi mwingine zaidi ya yeye. Na kwa jina la Yesu tunakomboka katika mambo mbalimbali. Na mimi nasema katika jina la Yesu Kristo, kama vile ambavyo Mungu alisema nasi katika kitabu cha Isaya ile sura ya 63 mstari wa 16, maana wewe ndiye baba yetu, ijapokuwa Ibrahimu hatumjui wala Israeli hatukuikili, wewe Bwana ndiwe baba yetu, mkombozi wetu tangu milele ndilo jina lako. Yeremia 50:34, mkombozi wao ni hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Yeye atawatetea kwa bidii apate kuistarehesha nchi na kuwasumbua wakao katika Babeli. Nami nasema katika jina la Yesu Kristo, Mungu na akukomboe, Mungu na apate kustaresha maisha yako, akupe raha, akupe nguvu, akutetee katika adui zako, akulinde katika mapigano na mapito mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Huenda umebarikiwa na mafundisho haya, unatamani niwe na kutumia kila ninapotoa. Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel yangu kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Huko utakuta mahubiri mengi na mafundisho mengi nayoyatoa kila siku. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri. Amen.